Aha, najua mahali kila mtu analala. Hebu peleka hiyo listi staff room. Hawa watu wanahitaji kuhudumiwa na walimu wote. Wacha nikamtafute Edi.
Hebu niwashie taa za kule bwenini. Nataka kujuana na wanafunzi wanaobaki kulala.
Sawa sawa mkubwa, sawa sawa, nafanya hivyo.
Edi! Edi! Hebu jitokeze, najua uko hapa. Ulibaki bwenini ukilala, hauna pa kujificha. Jitokeze sasa hivi na adhabu yako itapungua.
Mkubwa, wacha mimi nikuonyesha mahali ya watu hujificha. Mimi najua panya hujificha wapi, najua kabisa. Acha nikuonyeshe. Kijana, hebu jitokeze. Yaani umelala hapa ndani? Hebu unajificha hapa ndani ukiitwa na mwalimu yako. Hebu jitokeze haraka kijana. Toka, toka. Toka kijana, toka, kuja, kuja.
Ed, umenyamaza ndani ya choo nikikuita?
Hapana, si hivyo mwalimu, sikusikia ukiniita.
Hebu tuandamane kwenda ofisini. Ueleze walimu mbona ulibaki bwenini ilhali wengine wanasoma.
Mwalimu, mimi ni mgonjwa mwalimu.
Mgonjwa wapi?
Nikienda darasani asubuhi naumwa na kichwa, mabega, tumbo, hata na macho. Hata ninaendesha mwalimu, ndio maana nimeshinda chooni. Alafu wakati uliponiita nilikuwa naendesha, singeweza kuitikia wito.
Eti nini? Una barua kutoka kwa daktari?
Ndiyo mwalimu.
Nipe hiyo barua.
Hapana mwalimu, wewe haujanielewa. Ninamaanisha nina barua lakini iko nyumbani. Ndio maana siwezi kupea barua hiyo kwa sababu iko nyumbani. Labda uniruhusu niende nyumbani nikuletee barua yenyewe.
Haya basi, twende ofisini ueleze walimu unavyosikia.
Hapana mwalimu, mimi ni mgonjwa. Narudia.
Umesema uendapo darasani asubuhi ndipo wakati unaumwa?
Ndiyo mwalimu, asante sana kwa kunielewa.
Naam, nimekuelewa. Ndio maana sikupeleki darasani na kupeleka ofisini.
Lakini mwalimu.
Toka, toka, kijana, tusisumbuane. Endesha hiyo gari yako tukienda staff room sasa.